Million, hiyo itakuwa 10 billion. Ile pesa inakuja katika counties zetu, ile inaitwa equitable share, nao wakatwe out of their 420 billion, watoe bilioni 10. Na wale wadosi wa Nairobi wa executive, zile ofisi wana renovate kila mwaka, wawachane na mambo ya renovation, nao watoe bilioni 10. 30 billion shillings is enough to make all the day schools in Kenya free. Na hiyo inatosha hawa watu wote wako katika day schools wakuwe wanakula shule, wasome bila story ya kusumbuka na school fees. Na mimi nasema hiyo kwa sababu pale Kiharu tumepata wanafunzi thousands ambao wamekuja kwa sababu ya shilingi 500. And I am here to say and pleading with our leaders, we cannot continue to promise the people of Kenya free basic education every election year cycle. We must do it now and not tomorrow. Jambo la pili, mimi nataka niulize viongozi wangu wote juu. Tumeona katika supplementary budget ambayo iko sasa katika bunge, ofisi moja wa bilioni 17. Statement wanauliza shilingi bilioni 20. Mimi nauliza hawa wadosi wetu wote wa nchi, tafadhali, mimi kwa miaka naheshimu nyinyi miaka, lakini nawauliza hapa tukiwa Embu, nawauliza, you come out to the Kenya and decline that allocation, and that money should go into confirming all the 44 funds into permanent and pensionable terms. Hiyo jambo ingine nikienda kumaliza, kwa sababu tuko na viongozi wengine hapa.